Leo nataka kuongelea kuhusu swala la kutake risk. Kama ni mtu unayefuatilia movie, najua unamfahamu mtu anaitwa Tyler Perry, ni actor, director, ni story writer wa Marekani. Yeye alitake risk kubwa sana ya kupambania ndoto yake. Ni amechukua muda mrefu sana kutoka, alikuwa kwenye tasnia muda mrefu, lakini alikuwa anaamini kwamba siku moja atatoka. Mamake alipata opportunity ya kumpeleka upolisi, lakini aligoma kabisa kwenda kuwa polisi. Mamake kila siku anamwambia au give up, au give up ku act, au give up ku act. Ah, hapana mama, hichi ndio kitu changu. Alikawa anaandika plays, anaenda anazicheza kwenye stage, anaandika anazicheza kwenye stage. Sasa alikuwa hapati watu, yani watu walikuwa wachache sana, ila aliendelea kutake risk ya kuendelea kupambania ndoto yake. Alitake risk kuacha kazi ya upolisi ili aweze kufanyaje, kutimiza ndoto zake. Mungu sio Mungu na yeye alimuona, aliona jitihada zake, aliona risk zote alizozichukua. Siku moja tu yupo anafanya performance, kuna mtu aliona performance yake akaipenda, akanunua show, wakauza ticket, maisha yake akaanzia hapo, akaanza kuandika movie, akatoa watu wengi sana, watu wakubwa. Kuna kipande kwenye movie inaitwa Forrest Gump. Jamaa star alisema kwamba life is like box of chocolate, you don't know what you gonna get, kwamba box la chocolate inakuwa lina chocolate inaanza tofauti tofauti, nyeusi, nyekundu, yani uwezi ukajua ni kitu gani ambacho utakifanyaje, utatoka na ladha gani ya chocolate ambayo utaipenda. Ndio hivyo hivyo kwenye maisha, tujaribu vitu tofauti tofauti, hatujui ni kitu gani ambacho tutakipenda. Kuna vitu ambavyo tunaamini, kama Tyler Perry aliamini kwamba yeye anaweza akatoka na akawa actor mkubwa na director mkubwa. Hakutaka kitu chochote kimtoe kwenye njia. Hivyo hivyo na sisi tuamini kwamba kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukavifanya, lakini ile ndoto yetu itubakize kwenye nini? Kwenye njia. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavifanya, hatujui tutapata nini. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi na rap, ni msanii, naimba na rap, lakini na take risk hapa sasa hivi nilipo na take risk, nimewasha kamera najirekodi, siwezi kujua kitu gani ambacho kinaweza kikatokea, kwa sababu I have to take risk. Kila kitu kinaweza kikatokea, hatujui kesho yetu inakuaje. Mimi sijui baada yangu inakuaje, sijui. Nimekaa hapa nimetake risk, umeona hii environment, nimetake risk, sijaangalia background, sijaangalia sehemu gani nachukua video, ila nimetake risk kwa sababu najua ninahitaji kutake risk. Hela ya mtandaoni naitaka pia, mi na rap, lakini still najua kwamba social media ina pesa sana. Kwa hiyo natafuta sehemu ground kwenye social media niweze kufanyaje kufika sehemu. Ndio maana na take risk, nimewasha kamera, nimetake risk. Kijana yoyote uliopo mtaani, popote pale ulipo, take risk, take risk. Uweze ukajua una simu, vijana mna iPhone, take advantage of iPhone. Rekodi, rekodi maisha yako, kitu kinacho kuinspire, kitu chochote kile kinacho kuinspire kirekodi. Uwezi ukajua utatoka ni na nini. Life is like a box of chocolate, you don't know what you gonna get. So to take risk jamani. Dakika 3 zangu zimeshaisha, I'm out.